E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli. Hapa kwa mwanadada Hamisa Mobetto, baada ya shabiki mmoja kuwa amesema huyu mwanadada ni mzuri kweli kweli, lakini sasa why haolewi? Kwa nini haolewi? Unaona bwana. Sasa comment za watu ni nyingi kweli kweli, kila mmoja ameongea lake, ambako huyu hapa anasema kwamba nani kakwambia uzuri ndio unamfanya mtu aolewe? Uzuri hata mbuzi anao na hata ndoa ya serikali hana. Kwanza kashaenda Uturuki, nani anaoa mtu aliyetoka Uturuki? Kwa sababu kwamba wazuri hawaolewi na wakiolewa wanaachika. Huyu akaja akasema kwamba wazuri mitihani, wana mitihani kweli kweli. So huyu hapa anasema kwamba wazuri siku zote wanakuwaga na mitihani kweli kweli. Wanakuwaga wasumbufu. Mitihani kama zote. Huyu akaja akasema kwamba shida ni nyota, nyota ndo hana. Huyu akaja akasema kwamba betri likikaa sana, betri likikaa sana unabadili, kwamba betri likikaa sana inabidi inabidi ulibusti kidogo. Anasema anzeni kumposti sokoni jamani. Okay. So huyu hapa anasema kwamba Hamisa Mobetto ni kama amelipa watu nadhani. Au Hamisa Mobetto ni kama alikuwa amepoa. Kwa hivyo watu wameanza kumbusti kwa kumposti na kuanza kudai kwamba kwa nini haolewi. Kwa sababu kwamba anasema kwamba huyu shida yake ni anatumika sana Tanzania nzima, nani kwamba nani atamuoa? Kwa sababu kwamba bora yake yeye, kuna wazuri zaidi yake, hata nyota ya kununuliwa kigari cha hatua moja kikazima hawana. So hapa anasema kwamba afadhali yake yeye, kuna wengine ni wazuri zaidi yake lakini hawana nyota. Anasema kwamba hata kununuliwa kigari cha hatua moja alafu kikazima hawana. Kwa sababu kwamba nimemwambia kani block aisee. Huyu akasema kwamba hajataka tu kuolewa. Huyu akisema tu ndoa basi hata baba yako anakuja kumuoa, anakuwa mama yako wa kambo. Kwa sababu kwamba au hawezi kuolewa, anapenda sana mambo makubwa, wanamtumia tu na kumwacha, ndo kilichobaki jamvi la wageni. Sasa kwamba mbona wenzia kibao tu hawajaolewa, Joketi, Wema, Uwoya, Anti na mashangazi mengine kibao haijaolewa, ila mnamwandama yeye tu, nyie mmeolewa. Kwa sababu kwamba kuna mtu baada ya kuona naye kwamba kuna mtu baada ya kuoana naye utakayokutana nayo ndo utajua kwa nini ulimkuta single. Kwamba bwana kuna mtu ambaye ukitaka kuoana naye baada ya kuoana naye anasema utakayokutana nayo huko ndani ndo utajuta na kusema kwamba kwa nini nilimkuta single. Kwa sababu kwamba mnamshangaa Hamisa Mobetto sababu wengi wenu mna standard za chini. Mwanamke mwenye high standard TZ ni vigumu sana kuolewa, sababu wanaume wengi ni wahovyo, sababu wanawake wengi mna standard za chini. Walio level up ndio wataelewa ninachokisema. Kwa sababu kwamba wazuri hawaolewi, wanapigwa na kuachwa. Kwa sababu kwamba shida ni nyota, ndio hana. Yakaja akasema atamuoa nani? Kila mtu anamjua mzee wa fursa. Amerudia comment huyo. Yakaja akasema pia kwamba kuolewa bahati bwana. Kama bahati yake haijafika basi ataendelea kusubiri, bahati yake ikifika ataolewa. Kwa sababu kwamba ndoa sio matakwa kwamba kila mtu anayo. Kwa sababu kwamba wazuri hawaolewi kwa tamaa zao, huishiwa kuchezewa tu. So huyu hapa anasema shida ya wanawake wazuri ni tamaa. Wanakuwa na tamaa sana. Unaona bwana, wanakuwa na tamaa sana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba kuolewa bahati yake. Amerudia comment kwa sababu kwamba we kwani umeolewa? Huyu akaja akasema da, kuolewa ni story nyingine, sio kazi ndogo wazee. Huyu akaja akasema kwamba ukiolewa wewe inatosha. Kwa sababu kwamba hata mimi sielewi kwa nini haolewi mdada mzuri kama Hamisa Mobetto.
Huyu akaja akasema kwamba kwani kila mtu lazima aolewe jamani? Kwa sababu kwamba Mungu ndiye ajuae, tusimjaji mtu. Mungu ndiye ajuae, so tusimjaji mtu. Kwa sababu kwamba kwani kuwa mzuri ndo kuolewa? Ingekuwa hivyo basi wengi wangekuwa waishaolewa. Kwa sababu kwamba tatizo sio kuolewa bwana, tatizo ni kwamba uko tayari kukaa kwenye ndoa. Anasema tuanzie kwanza hapo, maana ndoa zina meno na pia huwe tayari kuacha yote. Anasema kwamba mama, okay. So huyu hapa anasema shida ni kuwa tayari kukaa kwenye ndoa. Anasema kwamba maana ndoa zina meno. Meno maana yake nini? Maana yake zinang'ata au? Kwa sababu kwamba hana ndoa hata ya kusingiziwa maskini. Kwa sababu kwamba dua soma comment nauza popcorn. Huyu akaja akasema kwamba kuolewa nayo bahati, sio kila mtu anayo. Kwa sababu kwamba kuna punda na pundamilia. Punda mbaya lakini ndio ukaa na watu majumbani, lakini pundamilia wazuri lakini ndio hukaa mbugani, watu ulipia kiingilio kuja kumuona. Kwa hiyo ndo hivyo, bila D mbili huwezi kuelewa. Anasema kuna punda na pundamilia. Punda mbaya lakini ndio hukaa na watu majumbani, lakini pundamilia ni wazuri lakini hukaa mbugani, watu ulipia kiingilio kuja kumuona. Kwa ndo hivyo, bila D mbili huwezi kuelewa. Mimi nimemuelewa. Anasema wanawake wale ambao sio wazuri ndo wanaokaa kwenye ndoa zao, ndo wanaopata stara, lakini wale ambao ni wazuri, anasema watu huenda kuwaangalia tu kwa kuwalipia, then wanawaacha huko huko mbugani, hawataki kukaa nao majumbani kwao. Wanaenda kukaa na punda zao mbaya. Duh.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.